Adventista wa Sabato wana matengenezo, ambacho kinakujia kila siku kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni, na kumbuka tutakuwa nao kwa muda wa siku 14. Moja kwa moja basi naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha na waweze kuongea nawe. Kumbuka jana nilikuwa nazungumzia habari za majina.
Yeah, habari za Asante sana mtangazaji.
Mchungaji, karibu sana.
Basi tunaanza kwa ombi na mzee utupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mwema, Baba mtakatifu, Baba Bwana Yesu Kristo, Bwana uliye na uwezo juu ya mbingu na nchi, uketie mahali pa juu, asante kwa rehema na fadhili na upendo wako. Asante kwa ajili ya majaliwa haya tena umetujalia watu wako kufika tena sehemu hii. Tunakushukuru kwa ulinzi wako uliotutetea kuanzia jana hata wakati huu. Tunaomba sana kwa ajili ya yote ambayo yatakuwa mbele yetu, zaidi kwa ajili ya mhubiri ambaye yupo mbele yetu kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana ukamjalie rehema zako hata na wanaendelea kusikiliza neno lako, ukapate kubarikiwa sana na ahadi zako. Tukiamini Bwana utatenda yote haya, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Tunashukuru sana kwa ombi hili. Wasikilizaji wetu mahali popote mnapoendelea kuisikiliza redio hii, tunaendelea kuwaalika na kuwakaribisha katika vipindi vizuri tunavyoendelea navyo katika redio hii ya Pambazuko. Mungu aendelee kuwatia nguvu mkitufuatilia kwa makini, kwa sababu bado tunaendelea na vile vitabu viwili vya siku za mwisho, kitabu cha Danieli na Ufunuo. Lakini siko peke yangu studio, mimi ninayeongea ni mchungaji Jafeti Abraham Mbuba, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo IMS Reformer. Lakini nina daktari. Daktari, karibu jitambulishe.
Naam, asante. Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyirizu, tuko hapa hapa maeneo ya Ifakara. Ni muumini pia wa hili dhehebu la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo Reformer. Kwa hapa hapa Ifakara tupo maeneo ya karibu na mitiki ya Kwatoni. Mawasiliano ni 0623 18 35 71, 0623 18 35 71. Na maeneo ya Sululu tuko maeneo ya kwa Mzee Kajiba, mawasiliano ni 0614 23 02 01. Na maeneo ya Mbingu tuko kwa Mzee Lipua, mawasiliano ni 0746 55 05 12.
Nashukuru sana tabibu, lakini bado tunaendelea na mawasiliano vizuri, kwamba Chita kijiji cha Lufulu namba 0752 76 16 73, 0757 76 16 73. Mahenge Ulanga maeneo ya Isongo ni 0626 39 98 87. Ilagua niko chini ni 0622 0686 23. Ndugu Andrea Nzigu. Kwa mawasiliano haya tunaweza tukapatikana kwa kanisa letu la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reformer. Kwa hiyo tunaye pia aliyetuletea ombi, hebu ajitambulishe.
Ninaitwa Mzee Edson Mkulu Mazieta wa kanisa la Waadventista Sabato Matengenezo kutoka wilaya ya Ulanga Mahenge. Tunapatikana pale Isongo, ndio kuliko na kanisa letu.
Redio inasikika lakini
Nasikika vizuri, nasikika vizuri.
unawaambiaje?
Anawahamasisha tu ndugu wapendwa kwamba tufuatilie matangazo haya kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo watafaidika katika elimu ya kiroho.
Ubarikiwe sana ya.
Amen.
Kwa hiyo wasikilizaji wetu popote mlipo, tunaendelea kuwaalika katika masomo haya ya redioni. Tunashukuru tu kwamba wale wanaoendelea kutufuatilia vizuri, tunaenda hatua kwa hatua kulingana na masomo haya, kwa sababu tumehitaji kuvitafasiri vizuri hivi vitabu vya Danieli na Ufunuo, kwa sababu ni vitabu vya siku za mwisho. Na jana tulikuwa tukiendelea na vijana hawa wanne waliokuwa na majina yao ya Kiebrania toka kwa mama zao ili wapewe majina mengine. Kwa hiyo tulishaona kina Danieli, tulishaona kina Anania, Tulishaona pia akina Mishaeli, tulishaona pia akina Azaria. Majina haya waliokuwa wamebadilishiwa yalikuwa yakionyesha kwamba Nebukadreza alihitaji kuwabadilisha haya majina ili waendelee kuabudu miungu ya Kikalidayo kule Babeli. Lakini tunaona jinsi walivyosimama. Lakini msomaji, labda tuone jinsi walivyokuwa wamesimama hawa vijana wa Babeli.
Naam.
Ni jambo gani ambalo Mfalme Nebukadreza alikuwa amelikusudia? Alikusudia jambo gani? Hebu twende tusomee kidogo, anasemaje?
Mabadiliko haya ya majina bila shaka yalifanyika kutokana na maana ya maneno, kwa kuwa majina haya ya Kiebrania yalikuwa na uhusiano na Mungu wa kweli na kudhihirisha jinsi alivyoabudiwa.
Yalikuwa na uhusiano wa kweli na kudhihirisha jinsi Mungu wa mbinguni alivyokuwa anaabudiwa.
Yalibadilishwa na wakapewa majina yenye maana inayowahusisha na miungu ya kipagani na ibada za Kikalidayo.
Kwa hiyo kumbe walihitaji kubadilishiwa majina ili wapewe yale majina ya miungu ya kipagani ya ibada za Kikalidayo kule Babeli. Kwa hiyo ilikuwa na maana gani?
Majina ya Daniel na wenzake yalibadilishwa na kupewa majina yanayowakilisha miungu ya Kikalidayo. Umuhimu mkubwa ulizingatiwa na wazazi wa Kiebrania katika majina waliowapa watoto wao. Mara nyingi majina haya yaliashiria aina ya tabia ambayo mzazi angependa mtoto wake awe nayo.
Kwa hiyo majina yalikuwa na maana kwamba yalitolewa hivyo ili kuonyesha tabia za watoto wao. Tunashukuru sana.
Mfalme hakuwalazimisha vijana hao wa Kiebrania kukana imani yao ili waabudu sanamu, lakini alitumaini kuwa angelifanya jambo hilo taratibu kwa kuwapa majina yanayoashiria ibada za sanamu na kwa ibada na kuwa chini ya athari za mivuto itamanishayo ya ibada za kipagani.
Ndiyo.
Alitumaini kuwashawishi kuikana dini ya taifa lao na kujiunga na ibada ya Wababeli.
Kwa hiyo lengo la mfalme Nebukadreza hakuhitaji kutoka haraka. Alihitaji wawe polepole, anawavuta polepole, anawabadilisha polepole ili washawishiwe kuiabudu ile miungu ya Kikalidayo waweze kumsahau Mungu wa mbinguni. Haya, sasa nini kilitokea kwa hawa vijana baada ya kushinda majaribu? Nini kilitokea? Katika Danieli 1 mstari wa 17 na 20 anasemaje?
Danieli 1 na ule mstari wa 17 na 20 mpaka 20 nasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Ndiyo. Nini kilitokea? Ndiyo. Mungu aliwapa maarifa, aliwapa maarifa na ujuzi katika nini?
Elimu na hekima.
Elimu na hekima.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Danieli Mungu akamjalia kuwa na maono.
Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matowashi,
Kuagizia.
za kuagizia mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao.
Akazungumza nao.
Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Ndiyo. Kwa katika wilaya nzima au Babeli nzima, Mfalme Nebukadreza alikuwa anawakagua. Kwa hiyo kila baada ya muda vyakula vile walivyokuwa wanapewa na vinywaji vile walivyokuwa wanapewa, kuna baadhi ya muda walikuwa wanaenda kukaguliwa ili waone kwamba je, hawa watu wameweza kulishwa kama nilivyohitaji. Lakini alipowaita Mfalme Nebukadreza kwenda kuwakagua, hakuwaona watu ambao walifanana na wale vijana wanne. Endelea, nasemaje?
Kwa hiyo wakasema mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Ndiyo. Yeah. Kwa hiyo ilionekana kwamba wanafaa mara ngapi?
Mara 10 zaidi.
Ya, lakini tumegundua ni mambo mangapi ambayo yaliwasimamisha. Yaani ni kwamba hawa watu walipata elimu nzuri kwa wazazi, walipata vinywaji vizuri kwa wazazi, walipata vyakula vizuri kwa wazazi, walifundishwa elimu ile ya kumfahamu Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hawa vijana waliporudi kusimama na yale majina ambayo walikuwa wamepewa ya Kikalidayo, bado walitambua kwamba hatuwezi kumsahau Mungu wa mbinguni ambaye tulifundishwa maadili na wazazi wetu. Kwa hiyo Mfalme Nebukadreza alipowaita aliwaona wanafaa mara 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, tumeimaliza sura ya kwanza ya Danieli kwamba tunapaswa sasa tusimame kama watengenezaji, kama akina Danieli walivyosimama, katika yale majaribu ambayo walikuwa wameyashinda kule Babeli.
Naam. Ndiyo.
Sasa tunaenda kidogo, tuelezee kidogo.
Ndiyo.
Sasa baada ya ushindi huu ni nini kilichotokea kwa hawa vijana? Maana Mungu akishakupa mtihani ukamaliza, sasa anakupa jaribu. Tuangalie majaribu mawili tu, msomaji.
Naam.
Hebu twende katika Danieli 2.
Ndiyo.
Hebu twende katika Danieli sura ya 2, si ndio?
Ndiyo.
Tusomee kidogo, kuna kitu kiko hapo.
Sawa.
Hapa tunaanza tena Danieli sura ya 2. Baada ya mfalme Nebukadreza, nini kilitokea? Baada ya hawa vijana kuhitimu masomo yao, nini kilitokea?
Danieli sura ya 2 na mstari wa kwanza na kuendelea nasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Hey. Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Mhm. Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Basi wakaingia wakasema mbele ya mfalme.
Mhm. Uh-huh.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafasiri yake.
Uh-huh. Nimeota ndoto. Ndiyo. Hata siijui tafasiri yake.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele.
Uh-huh. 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 E mfalme uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafasiri yake.
Ndiyo. Tutakuonyesha tafasiri yake.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka.
Uh-huh. Uh-huh. Neno lenyewe limeniondoka.
Msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Uh-huh. Uh-huh. Ndiyo.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafasiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
Uh-huh. Uh-huh.
Basi nionyesheni ile ndoto na tafasiri yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ni hivi, jaribu limeshawakumba.
Ndiyo.
Mfalme Nebukadreza kalala akaota ndoto. Bahati mbaya sana ile ndoto aligutuka kutoka kwenye kitanda kaenda kuanguka chini. Lakini dakika hiyo hiyo ile ndoto ikawa imempotea. Sasa alikuwa anawategemea hawa waganga, alikuwa akiwategemea wasihiri, alikuwa akiwategemea wachawi, alikuwa akiwategemea Wakalidayo kwamba wamwelezee kwamba alikuwa anaota kitu gani. Unajua ni jambo la ajabu sana. Yaani mtu umeota ndoto alafu imekupotea, unasema njoo unikumbushe nilikuwa naota nini. Kwa hiyo hawa waganga, wasihiri, wachawi, Wakalidayo wakamwambia mfalme kwamba bwana, jambo ulilokuwa unaota tukumbushe, ulianzaje? Akasema kuota kwangu kwenye hii ndoto nimesahau, sasa nahitaji mnikumbushe. Sasa wakati wa kukumbusha alihitaji mambo mawili. Kwanza awakumbushe alikuwa anaota ndoto gani. Pili, ile ndoto ilikuwa na maana gani? Kwa ina maana kwamba wale wasihiri, wachawi, waganga, Wakalidayo walikuwa ni waongo. Yaani ina maana walikuwa wanamlinda mfalme kwa miujiza tu ya kiuongo. Lakini Mungu alitaka kudhihirisha kwamba yeye ni mkuu kuliko wachawi, ni mkuu kuliko wasihiri, kuliko waganga, kuliko wanajimu, kuliko Wakalidayo. Kwa hiyo ndio maana ile ndoto waliposhindwa kuitafasiri au kuikumbuka, ndipo mfalme alitoa amri mbili kwamba aidha mtakatwa vipande vipande, aidha nitawapa zawadi kubwa kama mkiitafasiri hii ndoto. Kwa ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa wakati umebaki kuwa mtihani mkubwa, lakini msomaji, nini ambacho kilikuwa kimeendelea?
Naam.
Maana sasa tunahitaji kujaribu tu kuzungumza machache ambayo pengine katika hili somo tunaweza tukakumbusha tu kidogo, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nini kilichoendelea? Hebu soma, endelea kidogo pale ulipofikia, nitaelezea kidogo. Anasemaje?
Mstari wa 7.
Ya.
Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafasiri yake.
Ya. Ya.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Ya.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika.
Ya. Ya. Ya.
Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafasiri yake.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo akajua kwamba wamepatana nini?
Uongo, uongo mbele zake.
Kusema nini? Uongo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye muda katika kuhitaji kuitafasiri hii ndoto au kuielewa hii ndoto au kuielezea, walishindwa.
Sasa wakati wameshindwa, jambo gani ambalo walilihitaji walifanye? Sasa mfano nani msomaji?
Naam.
Twende Ufunuo 17, Danieli 1:17 anasemaje?
2:17.
2:17 ya.
Danieli 2:17 anasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ehe. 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 Eh.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hawa waganga, wasihiri, wachawi, Wakalidayo waliposhindwa, walipaswa kumtafuta Danieli, kwamba tulisikia kwamba kulikuwepo na watu wenye hekima waliokuja Babeli, ambao mmojawapo ni Danieli. Kwa wakaenda kumwomba Danieli kwamba bwana mfalme, sisi ni wachawi, ni wasihiri, tunakaa kwenye nyumba ya mfalme, lakini kweli tulikuwa tunamdanganya tu kwamba tunakupatia ulinzi, kumbe ulinzi wetu haufai chochote. Kwa tunachohitaji tukuombe Bwana, tunakusihi ukatusaidie juu ya kuitafasiri ndoto ya mfalme. Tunakuomba Bwana, pengine utatuokoa hata sisi wachawi, pengine utatuokoa hata sisi waganga, pengine utatuokoa hata sisi wasihiri. Kwa hiyo Danieli ikabidi alichukue lile jambo kwa sababu lilikuwa kali sana, kwa sababu Danieli walimpeleka kwa Arioko ili kwamba wafalme wote nani, wasihiri wote na waganga pamoja na wote wenye hekima wote watawawa. Kwa Danieli akasema, mbona amri hii imekuwa kali sana, nipeni muda nikamwombe Mungu wa mbinguni ili aweze kutuelezea hiyo ndoto. Kwa Danieli akarudi nyumbani Arioko, akaomba kibali kutoka kwa mfalme, akamruhusu, akarudi. Aliporudi akaenda kuambia wenzao kwamba nimekabiliwa na jambo kubwa zito, kwamba mfalme ameota ndoto imemsahau. Kwa baada ya kumsahau, ndiyo hiyo ndoto ambayo ninaomba kibali kutoka kwenu ili tuweze kuitafasiri. Mungu wa mbinguni alifanya jambo moja la ajabu sana. Hebu endelea hapo kidogo, anasemaje?
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Ya
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele
Amina. Lihimidiwe jina la Mungu wa mbinguni milele na milele.
milele.
Kwa hiyo nilichotaka kukizungumza manake nini? Ni kwamba uwezo wa Mungu kwa watu ambao wanamtegemea Mungu kama akina Danieli, hakika yake Mungu atawakuza. Lakini hawa wanaoendelea kutegemea juu ya wachawi, wasihiri, Wakalidayo, wanajimu, kama ile miungu aliyokuwa amewatengenezea wale akina Danieli muda ule, hakika yake hawawezi kuuona ufalme wa mbinguni. Mungu anahitaji watu wasimame kama walivyosimama akina Danieli. Katika yale majaribu matano ambayo akina Danieli walisimama, ndio yaliweza kuwasimamisha katika jaribu hilo ambalo Mungu alimuonyesha Danieli na kuitafasiri ile sanamu ya mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo alipoonyeshwa ile sanamu ya mfalme Nebukadreza, ndipo inaonyesha kabisa kwamba ile sanamu inaonyesha tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka kurudi kwa Kristo mara ya pili. Msomaji, nadhani kufikia hapo tutakuja kueleza vizuri kwamba ile mfalme, ile sanamu ilikuwa mfano wa nini, si ndio?
Naam. Naam.
Ambayo itatupeleka katika Danieli. Tutaenda kuielezea vizuri kwenye kitabu cha nani? Cha Danieli. Lakini bado haikutosha. Mfalme Nebukadreza huyo huyo, siku ya pili, wakati Danieli ameshamwelezea haya yote, lakini bado sura ya tatu tunaigusa tu sura ya tatu, akafanyeje Mfalme Nebukadreza? Ni mtu wa ajabu sana huyu jamaa, hakuridhika. Hebu soma fungu la kwanza, Danieli sura ya tatu.
Danieli sura ya 3 mstari ule wa kwanza nasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Yeah.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yaani mfalme Nebukadreza alisimamisha sanamu, akahitaji watu waje kuizindua. Sasa wakati amehitaji watu kuja kuizindua, akahitaji wakati wa kuizindua iwe sherehe kubwa.
Sherehe hiyo ingeambatana na nini, msomaji?
Ingeambatana na okay.
Soma, soma, endelee. Anasemaje?
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Na maamili, manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili ya aha, ndiyo,
Ndipo maamiri okay.
tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ni hivi, ile sanamu ambayo mfalme alikuwa ameisimamisha, aliitisha ofisi zote za serikali, aliitisha wilaya nzima ya Babeli ili kuizindua ile sanamu. Lakini hilo ni jaribu tena hili la kwanza lilikuwa ni la Daniel, wenzake wale hawakuwepo watatu. Sijui kama mmenielewa.
Ndiyo,
Ile ndoto aliyokuwa ameiota nani? Mfalme Nebukadreza. Hawa vijana watatu hawakuwepo, alikuweko huko Daniel. Sasa hii tena hapa Daniel hayupo, wamekusanyika wale vijana watatu. Sasa wale vijana watatu ambao wamebaki, si ndio?
ndiyo,
Hawa vijana watatu ambao wamebaki ndio ambao mfalme Nebukadreza anahitaji sasa kuizindua hii sanamu na wao wakiwepo. Hawa ambao tunasema Mishaeli, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Azaria, si ndio? Alafu na huyu mwenzake ambaye tulikuwa tunamwita nani?
Hanania, ndiyo, ndiyo,
Hanania, si ndio? Kwa hiyo hawa vijana ndio sasa wamekumbwa tena na tatizo hili. Kwa mfalme Nebukadreza alipoisimamisha ile sanamu, walipopiga filimbi, zomali, zeze, santuri na kila aina zote za ngoma, hawa vijana hawakuanguka chini kuisujudia sanamu. Wakaenda kumwambia mfalme kwamba bwana, kuna baadhi ya vijana ambao tangu umewaagiza kwamba waisujudie hii sanamu wamegoma. Kwa hiyo mwisho wake utakuwaje mfalme? Akasema, chocheeni tanuli la moto liwake mara saba, mchochee liwake mara saba. Basi wakaenda kuwashtaki. Mfalme Nebukadreza kawaita, akasema, vijana, nimesikia taarifa yenu kwamba wakati wa uzinduzi wa hii sanamu mmekataa kuisujudia sanamu ambayo mfalme Nebukadreza ameamua kuisimamisha. Je, mtakuwa tayari kuisujudia hii sanamu niliyoisimamisha? Wale vijana wakasema, mfalme, hatuna haja ya kukujibu jambo lolote. Mungu wetu wa mbinguni atatuokoa na tanuri liwakalo moto. Ni kweli wale vijana filimbi, santuli, zomali zilipopigwa hawakuanguka kuisujudia ile sanamu. Kwa hawa vijana wakakamatwa. Sasa muone muujiza. Walivyokamatwa, tanuri la moto lilikuwa linawaka likachochewa mara saba. Wakatafuta vijana wenye nguvu wa kuwakamata na kuwatupa kwenye tanuri la moto. Wale vijana waliowakamata na kuwatupa kwenye tanuri la moto, zile cheche zilitoka kutoka kule zikaja kuangamiza wale waliowakamata. Lakini baadaye wakashangaa wale vijana watatu wako kwenye tanuri la moto, hawajaungua kichwa, hawajaungua nywele, hata nguo zao hazijashika kitu chochote. Mfalme Nebukadreza akihofu na kutetemeka, asubuhi yake alipoenda kuangalia, akaona wale vijana wako wanne ndani ya tanuri la moto. Akawauliza, mbona nilitupa watu watatu kwenye tanuri la moto? Imekuwaje mwingine huyu anafanana sawa na Mungu? Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba mfalme Nebukadreza akawaamuru wale vijana watoke kwenye ule moto. Inaonyesha nini? Kwamba ni uaminifu wa kiasi gani kwamba hawa vijana kulingana na yale majaribu matatu yalikuja kuwasimamisha kwenye sanamu ya mfalme nani? Nebukadreza aliyoisimamisha kwamba watu wasujudie na kuianguka na kuisujudia, lakini wakasimama. Nina maana gani katika somo hili? Kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo, si ndio?
ndiyo,
Hii sanamu itajirudia tena kwenye Ufunuo 13 kwamba mnyama atatengeneza sanamu, atawafanya wote wakubwa kwa wadogo, walio huru kwa matajiri, ili waanguke na kuisujudia sanamu, si ndio?
ndiyo,
Sasa hapa ndipo watapatikana tena washindi kama wale akina nani? Akina Danieli. Kwa hiyo nilitaka kuelezea vitu hivi ili wajue kabisa kwamba hii ya pili ndio naenda sasa kuiunganisha vizuri kwenye ile Danieli sura ya ngapi? Ya 7. Ila nilitaka kuweka muhtasari hapa wajue juu ya vitabu hivi vya Danieli na nani? Na Ufunuo. Msomaji,
naam,
naona mzee wa wetu yupo. Una neno mzee katika hili? Barikiwe. Yeah. Sasa msomaji,
naam,
nashukuru sana kwamba Mungu wetu ni mwema. Kwa nini nimezungumza haya kwa kifupi? Ni kwa sababu tunahitaji kuelezea vizuri juu ya hivi vitabu cha Danieli na Ufunuo. Kwa kitabu cha Danieli na Ufunuo tuna maana kwamba ni vitabu pekee ambavyo sasa watu wa Mungu wanapaswa kuvijua na matukio yaliyotukia. Hawa vijana walipokuwa wamesimama, walisimama ni mfano kwetu sisi, ili sisi tunaoishi katika kipindi cha wakati wa mwisho tujifunze tabia waliokuwa nayo akina Danieli, akina Azaria, ili hii tabia itufundishe kwamba walisimamaje. Msomaji, uko vizuri?
Naam. Namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndiyo.
Ya, sasa tunaingia Danieli sura ya kwanza. Hapo tutaenda hatua kwa hatua, msomaji.
Naam.
Tutakapoishia, wale watakaohitaji kutupigia simu, nadhani mtangazaji atawapa namba za simu. Msomaji, twende Danieli sura ya 7.
Naam.
Kitabu kina na somo linasema Nabii Danieli, si ndio?
Ndiyo.
Pia aliota ndoto tofauti na ile ya mfalme, lakini kwa namna zingine. Unaona, hii ni ndoto ya nani? Ya Danieli, ambaye yeye anaelezea mambo ya kanisani.
Ya Danieli
Nebukadreza alikuwa akieleza mambo ya serikali, ile sanamu yake ile, lakini zina uhusiano. Kwa nimeona uhusiano wake, nije niuelezee vizuri kwenye sura ya ngapi? Ya 7.
ya 7.
Msomaji, Danieli 7 fungu la kwanza hadi la 8 anasemaje?
Naam. Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Ndiyo,
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza.
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Danieli aliona ndoto,
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
ndiyo,
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Akasemaje? Naliona maono yangu katika wakati wa usiku.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Cha kwanza ni nini?
Pepo nne za mbinguni
Pepo nne za mbinguni zilivuma kwa juu ya bahari, si ndio?
kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndiyo. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba.
Tulia. Yaani mfalme Danieli sio tena nani? Huyu ni Danieli, si ndio?
Ndiyo.
Danieli na yeye sasa anaota ndoto. Kule aliyeota alikuwa nani?
Ni mfalme, ndiyo.
Mfalme Nebukadreza. Lakini Danieli ni mtu wa Mungu, akaota ndoto. Alipokuwa ameota ndoto, akaona wanyama wakubwa wangapi?
Wanne, ndiyo, kwenye bahari kubwa.
Wanne, si ndio? Ambao walitoka wapi? Walitoka kwenye bahari, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kitu gani kilivuma? Ni pepo, si ndio?
Ni pepo.
Kwa ina maana kwamba hili ni somo ambalo watu wanahitaji watusikilize vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Tunapozungumza habari ya kitabu cha Danieli na Ufunuo, unajua vitabu hivi havisomwi kanisani. Mzee wa imani, vitabu hivi havisomwi kanisani. Sasa shida kubwa tunapohitaji kuvielezea, watusikilize vizuri. Kama kuna mtu atakuwa yeye, si ndio, na tafasiri anayoijua, apige simu, tuko live, si ndio? Kwa sababu tunahitaji kuvielezea, kwa sababu vitabu hivi wanasema ni vitabu vya kinabii, havieleweki. Nilikataa, nilisema hivi vitabu vinafanyaje?
Vinaeleweka.
Vinaeleweka. Kwa hiyo sasa, hebu tuanze. Danieli alivyoota kaona wale wanyama wakubwa wanne. Sasa anasema wa kwanza alikuwa nani?
Alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba, si ndio?
Ndiyo.
Ehe. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ya, alikuwa kama simba, si ndio?
Simba. Ndiyo.
Lakini sasa ninahitaji tujaribu sasa kwenda hatua kwa hatua, si ndio?
Kwa hatua. Ndiyo.
Hatua kwa hatua ni kwamba wa pili alikuwa nani? Haya, si ndio?
Ndiyo.
Tutampata.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini jambo la kwanza ni kwamba tunapohitaji kuzungumza simba alikuwaje?
Ndiyo.
Hebu endelea kusoma.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ehe. Ehe.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Ehe. Ehe.
Akainuliwa katika nchi, akasimama, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Ehe. Ehe. Ya, akapewa moyo wa nini?
Wa kibinadamu.
Ni nani huyu? Simba. Lakini tunahitaji tutafasiri neno moja baada ya jingine. Anasema Danieli akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya nini? Ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka katika bahari, wote wana namna mbalimbali. Sasa maana ya pepo ni nini? Tunaanza neno moja baada ya lingine. Msomaji, maana ya pepo ni nini?
Naam.
Katika Ufunuo 7:15 tunaanza fungu moja baada ya lingine. Maana yake nini?
Ufunuo.
Ya Ufunuo hii maana ya pepo, si ndio?
Ndiyo.
Ya maana ya pepo, maana ya pepo tunahitaji kuelezea maana ya pepo kwa sababu Danieli amewaona wanyama wakubwa wanne wakitoka katika bahari, lakini hizo pepo nne za mbinguni zilivuma, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, hebu twende katika, umeipata? Haya, hebu twende katika Yeremia, twende Yeremia 25:32. Maana ya pepo ni nini?
Yeremia 25:32 nasema, Bwana majeshi asema hivi, tazama uovu utatokea toka taifa hata taifa,
Ehe, Bwana wa majeshi asema hivi, uovu utatokea taifa hadi taifa.
na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Ndiyo. Ehe, ndiyo, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nini? Wa nchi. Kwa hiyo maana ya upepo ni nini? Ni machafuko. Tuko pamoja msomaji?
Amina.
Yaani ni machafuko. Tunapozungumza habari za pepo nne za mbinguni, maana yake ni kwamba kuna machafuko ambayo yatatokea, kwa hiyo ambayo yataonyeshwa kama ni uovu. Sasa katika hii hali haitaendana vizuri na mazingira yale ambayo watu wameyazoea siku zote. Kwa maana ya pepo nne ni machafuko ambayo yatatokea duniani. Msomaji, tuko pamoja?
Naam.
Maana ya nini?
Ya pepo
Ya pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya nini? Ya bahari.
juu ya bahari kubwa,
Maana ya bahari ni nini? Unajua watu wanapozungumza bahari, sijajua kama huku kuna bahari, lakini watu wamezoea kama bahari gani?
bahari ya Hindi.
Kama bahari ya Hindi, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hii bahari ya Hindi ndio watu wameizoea siku zote kwamba kuna bahari, kuna bahari. Lakini hebu twende msomaji katika Ufunuo 17:15.
Naam. Ufunuo 17:15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ya Ehe. Yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, mataifa na makutano na lugha. Kwa hiyo maana ya bahari, si ndio?
Ndiyo, ni
Maana yake nini? Ni kusanyiko la watu wengi ambao hao watu wanatoka kwenye kabila, lugha, jamaa na mataifa.
wengi mataifa.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunapohitaji kuzungumza juu ya bahari, maana yake ni kusanyiko la watu wengi ambao wanatoka katika lugha, jamaa na mataifa na makutano, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa nikielezea juu ya bahari, si ndio?
ndiyo,
Sasa anasema kwamba ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali, si ndio?
ndiyo,
Sasa kama wana namna mbalimbali, tuko pamoja msomaji?
tuko pamoja.
Sasa hebu turudi maana ya nani? Tunarudi maana ya nini? Ya mnyama, wanyama wakubwa wanne, maana yake nini?
Ndiyo,
Danieli 7, si ndio?
ndiyo.
Mstari wa 17.
Danieli 7 na ule mstari wa 17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ya. Okay. Mtangazaji, hipo tuikamate kwamba tunapozungumza wanyama maana yake nini?
Ni wafalme.
Ni wafalume.
Ndiyo,
Kwa hiyo Biblia imeeleza kimafumbo. Kwa hiyo watu wanapozungumza, tunapozungumza kwamba Biblia huwa inajitafasiri yenyewe. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba wanyama wakubwa wanne, maana yake ni wafalme wakubwa au wafalme wanne watakaotokea wapi? Duniani. Kwa mahali popote tutakapozungumza neno mnyama, maana yake tunazungumzia ni nani?
mfalme.
Ni mfalme.
Kwa tutakapozungumza mnyama, maana yake tunazungumza ni nani? Ni mfalme. Kwa hiyo hilo watu walielewe kwamba kwa nini wamezungumza kwamba wanyama, si ndio?
Ndiyo.
Hebu tuone kana kwamba kweli ni mnyama, ni mfalme. Msomaji, soma katika Luka 13:32 fungu linasemaje?
Naam. Luka sura ya 13 na mstari wa 32 inasema, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Ehe. Ehe. Nendeni, nendeni mkamwambie yule mbweha.
tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Ehe. Nani huyo?
Yesu.
Yesu alikuwa akimwambia mfalme nani? Herode, si ndio?
Herode. Ndiyo.
Kwamba hebu nendeni mkamwambie yule nani?
Yule mbweha
Mbweha. Je, ni kwamba Herode alikuwa mbweha?
alikuwa ni mfalme.
Alikuwa ni mfalme, si ndio?
Ndiyo.
Lakini Yesu akamwelezea Herode kwa sifa yake kwamba anafanana na nani?
Na mnyama
Na mnyama, lakini ana sifa kama nani?
kama mbweha.
Kama mbweha. Kwa akamwelezea mfalme Herode kwamba kamwambie yule mbweha kwamba leo niko hapa na kesho nitakuwa pale, lakini tazama naendelea kutoa pepo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunapozungumza swala la mfalme tunazungumza maana ya nani? Ya mnyama. Yaani ninazungumza habari ya nani? Ya mnyama, kwamba Biblia inaelezeaje kuhusu mnyama, msomaji.
Naam.
Kwa hiyo ina maana, lakini alikuwa ni mfalme. Hiyo tabia ya mnyama huwakilisha tabia yake au sifa yake. Kama tunazungumza nani? Mnyama mbweha, si ndio?
Ndiyo.
Sasa simba tutaangalia alikuwa na sifa gani, msomaji.
Naam.
Tunathibitisha mnyama kama ni mfalme, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Zaburi 49:20
Zaburi 49:20 inasema, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao.
ya mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili. Kwa hiyo kumbe Biblia inaposema mnyama anawakilishwa nani? Ni mtu, lakini ana sifa kama nani?
Kama mnyama.
Kama mfalme, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima awe na sifa kama mfalme. Zaburi 73 fungu la 22 anasemaje?
Zaburi 73:22 anasema, nalikuwa kama mjinga, sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ya. Kwa hiyo ina maana ni nani anayejieleza? Ni mfalme Daudi. Anajifananisha na nani? Na mnyama. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Danieli akaona wanyama wanne wakubwa waliotoka wapi? Baharini. Alikuwa akizungumza nani?
Ufalme.
Alikuwa akizungumza wafalme. Kwa hiyo wafalme alipokuwa akizungumza, maana yake ni kwamba ni wafalme wakubwa wanne watakaotokea wapi? Duniani. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa tunaanza mfalme wa kwanza, si ndio msomaji?
Ndiyo.
Mnyama wa kwanza alikuwa nani?
Alikuwa simba.
Alikuwa simba, si ndio?
Ndiyo.
Haya, hebu niulize, sifa ya simba yukoje?
Ni mnyama mwenye nguvu.
Haya, ni mnyama mwenye nguvu.
Ndiyo.
Yeremia 4 fungu la 7.
Yeremia 4 na ule mstari wa 7 inasema, simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa.
Ehe. Ya. Ehe.
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanywe maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ubarikiwe sana. Ina maana kwamba sifa ni mwenye nguvu.
Nguvu
Kwa mnyama wa kwanza alikuwa nani?
ni simba
Simba. Lakini alikuwa na kitu gani?
na mabawa mawili.
Alikuwa na mabawa mangapi? Alikuwa na mabawa mawili, si ndio msomaji?
Ndiyo, ndiyo.
Tuone mabawa yanawakilisha kitu gani? Habakuki 1 fungu la 6. Mabawa yanawakilisha kitu gani?
Habakuki 1 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema, kwa maana angalieni, naondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao.
Aha. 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 Ya. Nashukuru sana. Kwa hiyo mnyama huyu wa kwanza ambaye alikuwa akiwakilisha mnyama wa kwanza ni simba, si ndio?
Ndiyo,
Maana yake ni utawala wa Babeli chini ya mfalme Nebukadreza mwaka 606 hadi mwaka 538 BC. Ndiye aliyekuwa akizungumzwa hapa, ambaye anasema alifananishwa kama na nani? Na simba.
kama
Kwa hiyo ni nani? Ni mfalme Nebukadreza na miaka yake hii. Kwa hiyo alikuwa na nguvu sana ya kuijenga Babeli. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kiburi cha juu sana. Alikuwa ni mtu tajiri sana. Kwa hiyo alikuwa na nguvu za kifedha, nguvu za kiuchumi, kila nguvu alikuwa nazo. Kwa hiyo mfalme Nebukadreza aliweza kujivuna sana kulingana na utawala aliyoujenga. Utawala gani? Wa Babeli.
Tuko pamoja msomaji? Kwa hiyo anaposema kwamba mabawa ya tai yanawakilisha wepesi wa ushindi wa Babeli.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo huyu Nebukadreza ndiye aliyeenda Yerusalemu kwenda kuipiga Yerusalemu, na akaipiga Yerusalemu, akauteka mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo mateka wote wakaja Babeli, wakiwemo na akina nani? Danieli. Kwa hiyo aliwateka kwa muda mfupi. Yaani mabawa ni wepesi wa kuruka, yaani inafananisha kama mtu naenda kupigana vita. Kwa unafika haraka kwenye eneo la vita, unalikamata kwa wepesi na kulivamia kwa wepesi. Kwa hiyo mabawa manne yanawakilisha wepesi wa vita. Mabawa mangapi?
Mawili.
Mabawa ya tai yanawakilisha wepesi wa nini?
Wepesi wa kuruka.
Wa kuruka, si ndio?
Ndiyo.
Lakini anasema huyu simba alikuwa amenyanyuliwa mguu mmoja juu, si ndio? Lakini akapewa moyo wa nini?
Wa kibinadamu.
Moyo wa kibinadamu, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mfalme Nebukadreza kupewa moyo wa kibinadamu maana yake nini? Ni kwamba ni kweli alikuwa ni mtu aliyekuwa hamjui Mungu wa mbinguni. Alikuwa ni mtu ambaye hamwabudu wala hamjali Mungu wa mbinguni. Alikuwa akiendelea kuabudu miungu ya jua, miungu ya mwezi, miungu ya sanamu za nyota, kila kitu yeye kwake ndivyo alivyokuwa akiabudu. Lakini bado alikuwa na moyo wa kumtafuta Mungu wa mbinguni ili amjue. Ndiyo maana Nebukadreza huyo kuna siku wakati anaendelea kuiona ile Babeli kama mji aliyoujenga yeye, si ndio?
Ndiyo.
Ndipo Mungu Nebukadreza akasema, mji huu si mimi niliyeujenga Babeli? Kulingana na kile kiburi chake, Mungu akamtoa Babeli katika yale makao makuu ya Babeli, akampeleka polini. Alipompeleka polini, akaenda kula majani na nyasi muda wa miaka 7. Maanake nini? Akale vitu vya asili ili akili irudi, kwa sababu hakufanya matengenezo. Ilitakiwa akafanya matengenezo kwa kula vitu vya asili. Kwa alipokula vitu vya asili mfalme Nebukadreza, ndipo akatambua kwamba kweli kuna Mungu wa mbinguni. Ndipo wakaenda kumtafuta wale ambao walinzi wake, wakamkuta yuko polini muda wa miaka 7. Ndipo wakamrejesha mfalme Nebukadreza, ndipo akatambua kwamba kweli kuna Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo ina maana kwamba unyanyuliwa mguu mmoja, maana yake mguu mmoja ulikuwa kana kwamba hauamini, lakini mguu mwingine huu ukaja kuthibitisha kwamba huyu mtu atakuwa na moyo wa nini? Wa kibinadamu, ili amtafute nani? Mungu. Kwa hiyo ni wangapi ambao wanaweza wakapewa adhabu kwa kumtafuta Mungu? Hebu fikiria, mfalme huyu alienda kukaa polini muda wa miaka 7. Akaenda kula matunda, akaenda kula majani, akaenda kula nyasi, akaenda kula vyakula vya asili tu. Ndipo akili yake ikabadilika kwa kwenda kufanya matengenezo porini. Ndipo akili yake ikamrudia Mungu. Msomaji, umenielewa kuhusu nani?
Naam. Nimekuelewa kuhusu.
Mnyama ambaye ni simba, ambaye anawakilisha utawala wa nani?
Ndiyo. Ndiyo. Wa Babeli.
Babeli, ambao ulianza mwaka gani?
Ndiyo.
606 hadi mwaka 530 na ngapi? Na 8.
Na nane.
Kwa watu wa Mungu tusiwe na kiburi. Tunapomtafuta Mungu wa mbinguni, ukijua huu ni ukweli, usitafute sababu. Hebu jaribu kwamba Yesu auguse moyo wako, aongee na wewe kwenye moyo wako. Utambue kabisa kwamba vitabu hivi vya unabii vya Danieli na Ufunuo vinakugusa leo, siku za leo vinakutafuta ni wewe, kwamba hawa ilikuwa ni mifano tu kwetu. Kwa mfalme Nebukadreza katika kumtafuta Mungu alienda polini kwenda kula majani, akatoka katika jumba lake la kifalme akaenda polini muda wa miaka 7. Ndipo akili kamrudia, akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Ndipo akatambua kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Msomaji, twende mnyama wa pili.
Naam.
Mnyama wa pili alikuwa ni nani? Danieli 7:5.
Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 5 inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake.
Aha. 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 Ya.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Aha. Ya. Alikuwa mfano wa nani?
Wa dubu.
Mnyama wa pili ni dubu, ni utawala wa Uamedi na Uajemi, si ndio?
Ndiyo.
Ambao ulianza mwaka 538 hadi mwaka 331 BC. Ni mnyama huyo. Anasema kuinuka kwake upande mmoja, si ndio?
Ndiyo.
Inaonyesha hakika kuwa Uamedi na Uajemi, Uamedi chini ya Dario walikuwa na uwezo, Lakini baadaye Uajemi chini ya Koreshi walichukua utawala. Kwa hiyo ina maana kwamba haya ni mataifa mawili kati ya, yani mfalme Dario alipokuwa akiongoza palikuwepo tena na mwingine aliyekuwa anaitwa nani? Koreshi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana miongoni mwa hawa taifa moja lilikuwa na nguvu kuliko lingine, si ndio?
Ndiyo.
Anaposema kwamba alikuwa na mifupa mitatu ilikuwa kinywani mwake katika meno yake, si ndio? Huyu mnyama, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Inamaanisha nini? Kwamba kulikuwa na majimbo matatu ambayo yameshindwa. Maana yake kulikuwa na majimbo matatu yaliyokuwa yameshindwa ambayo Waamedi na Waajemi waliyafanyia ukatili, ambayo majimbo hayo ni Misri, Lidia na Babeli. Ndio mfano wa mbavu tatu. Ukisoma kisa cha Elisha utapata sifa za dubu. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Ina maana kwamba tumesema simba ana sifa gani?
Ya kuwa na nguvu.
Na nguvu, si ndio?
Ndiyo.
Huyu dubu ana sifa ya kuwa mkatili, lakini ni mfalume, si ndio?
Ndiyo.
Ambao tumesema ni mfalume nani?
Wa na Dario.
Koreshi na nani? Na Dario. Kwa hiyo ina maana kwamba wa kwanza alikuwa mfalme nani?
Dario.
Nebukadreza, si ndio?
Amina.
Ambaye aliwakilisha utawala wa nani? Wa simba, ambayo ni Babeli, si ndio?
Baba. Ndiyo, ndiyo.
Sasa huku tunaupata tena utawala wa Uamedi na Uajemi, si ndio?
Ndiyo.
Mwaka gani? 538 hadi mwaka 330 na ngapi? Na moja BC.
Na moja.
Kwa hiyo ina maana kwamba dubu anawakilisha haya majimbo matatu yalikuwa yanapinga mamlaka ya Koreshi na Dario. Kwa wakaenda kuyapiga Misri, Libya, si ndio?
Ndiyo. Na Babeli.
Na Babeli.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakayapiga, wakayafanyia ukatili. Kwa hiyo simba dubu ana sifa ya nini? Ya ukatili.
Ukatili.
Uangalie, simba ana nguvu, dubu ana sifa ya nini? Ya ukatili, si ndio?
Ndiyo.
Malizia fungu hili msomaji.
Wafalme wa Pili sura ya pili na ule mstari wa 23 anasema, akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa we mwenye upaa, paa we mwenye upaa.
Ehe. Anasemaje? Ehe. Mm. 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 Mm.
Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Mhm. Yeah.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Eh. Yeah.
Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko wakarudi mpaka Samaria. Dubu sifa yake waliweza kurarua vijana 42 kwa dakika moja.
Yeah. Ana sifa gani? Ya ukatili.
Katili.
Walikuwa wanamcheka Elisha, alikuwa na kipara, wakawa wanamcheka, we mwenye kipara, mwenzako Elia amepaa kwenda mbinguni na wewe paa. We mwenye kipara, Elia amepaa kwenda mbinguni na wewe paa. Elisha aliwalani kwa Mungu wa mbinguni. Walitokea dubu wawili tu, kulikuwa na vijana 42. Waliwalalua, haukuonekana mfupa wala damu, wakaishia hapo hapo. Kwa hiyo ni sifa ya dubu ambao ulikuwa unawakilisha utawala wa
Umedi na Uajemi.
ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kesho tutaendelea nayo, ni siku. Tangazaji, tuwaruhusu kama kutakuwa na swali kabla hatujatoka.
Basi baada ya maelezo hayo moja kwa moja, tuna nafasi ya muda mfupi, dakika 2 hivi, kwa ajili ya wale ambao watakuwa na maswali au wanahitaji kupata ufafanuzi fulani, basi karibu kupitia namba ya 0658 83 82 89. Kama una swali lolote kuhusiana na kile ambacho kimesomwa au una swali lolote kuhusiana na neno la Mungu kwa ujumla, basi nafasi hii ni ya kwako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe kwa namba ya 0683 982799. Haya, nafasi ya ujumbe hapo, lakini pia unaweza kupiga simu moja kwa moja. Hello. Hello. Habari yako? Salama, karibu kwa swali.
Ndiyo. Amina. Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Okay, nashukuru sana. Nadhani masomo haya endelea kuyasikiliza, yatakupa uhalisia wa jambo halisi, kwa sababu tunaendelea na masomo hapa redioni, majibu yote yako mbele. Endelea kuvuta subira, hata na hao Waadventista wa Sabato utajua kwa nini kuna mtengano kati ya Waadventista wa Sabato wa matengenezo na Waadventista wa Sabato wa SDA. Yeah.
Haya, kwa upande wa ujumbe huyu hapa anasema kwamba anaitwa Emmanuel Mapunda kutoka pale Itete, Itete Njiwa.
Ndiyo.
Asante watumishi kwa kutufundisha vizuri. Huo unabii baadhi ya watumishi wengi wanashindwa.
Abarikiwe.
Anasema naitwa Oscar, anasema je, ni Oscar huyu anasema je, nyama sio chakula cha asili?
Yeah. Nyama sio chakula cha asili. Chakula cha asili ni hiki, Mwanzo 1:29. Hebu tusome chap chap, msomaji, muda wetu sio rafiki sana. Mwanzo 1:29. Chakula cha asili ni hicho.
Mwanzo 1:29 inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndiyo. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, nyama imekuja kuliwa kipindi cha Nuhu, wakati safina imegharikisha dunia. Kwa hiyo ndio mwanzo wa ulaji wa nyama.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini walikula?
Yeah. Ni hivi, kwenye safina mimea yote, chakula chote walichokuwa wamekiweka kilikuwa tayari kimeshaisha. Kwa Mungu akamruhusu Nuhu ale nyama. Lakini pamoja na kula ile nyama, sio kwamba haikuwa na madhara, ilikuwa na madhara makubwa. Waliishi miaka 600, lakini kwa kutumia kipande cha nyama miaka ikashuka kutoka miaka 600 na kitu wakafikisha miaka 120.
Okay.
Yeah.
Haya, asante. Kama kuna simu moja ya mwisho walau tupate swali, nadhani tumesikia ufafanuzi huo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa kweli leo nimefurahi sana kupata chakula cha roho cha kiroho.
Amina.
Anaitwa Nyota Tatu kutoka Peru Piro.
Tunashukuru kwa kutupongeza, ubarikiwe sana.
Okay, mchungaji, kwani wa Sabato wa Reformer na wa SDA wana tofauti gani?
Yeah.
Anaitwa Elisha Zakaria.
Abarikiwe sana. Ndio masomo tunayokwenda nayo. Avute subira, lipo somo litafundishwa vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo asubirie basi, asante.
Yeah.
Haya, hapa hakuna ujumbe wala hapa sema kuna, nadhani kama kuna lolote la nyongeza la kuweza kuagana wasikilizaji wetu, karibu.
Ubarikiwe sana. Ni kushukuru mtangazaji kwa muda wote ambao tumekuwa na wewe hapa studio, lakini pia namba zangu za simu wale watakaohitaji kunipigia ili niweze kujibu maswali ni 0752 39 74 84, 0752 39 74 84. Dokta, kuna la ziada?
Naam. Ni wasihi tuendelee kusikiliza, maana hii ndio habari njema ya ufalme inayohubiriwa ili uwe ushuhuda, na lengo hasa ni kupata wokovu, maana Mungu hapendi hata mmoja apotee, bali wote tufikirie toba. Na upande pia wa mawasiliano yetu kwa hapa Ifakara tupo maeneo ya Mbasakati karibu na mitiki ya Kwatoni, na mawasiliano ni 0623 18 35 71, 0623 18 35 71. Na maeneo ya Sulu tuko maeneo ya kwa Mzee Kajiba, mawasiliano ni 0614 23 02 01, 0614 23 02 01. Na maeneo ya Mbingu tuko Vigaeni kwa Mzee Mlipua, mawasiliano ni 0746 55 05 12, 0746 55 05 12. Na maeneo ya Chita tupo maeneo ya kijiji cha Rufuru, mawasiliano ni 0757 76 16 73, 0757 76 16 73. Na maeneo ya Ulanga tuko maeneo ya Mahenge katika kijiji cha Isongo kwa Mzee Mazieta, mawasiliano ni 0626 39 98 87, 0626 39 98 87. Na Ilagua tuko Mikochini kwa ndugu Andrea Nzigu, mawasiliano ni 0622 06 86 23, 0622 06 86 23.
Na Mungu awabariki sana. Tunashukuru mtangazaji.
Basi mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi cha Afya na Uhai. Karibu sote na nadhani kesho pia nao ni siku. Nikutakia usikivu mwema wa kipindi cha afya.
Amina.